Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, tuko katika kipindi cha mada inayohusiana na ilmu. Ilmu ndio jambo la kwanza kabisa ambalo amekabidhiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah alipomwambia iqra, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mimi sikusoma chochote. Kwa ilmu inaonyesha ni jambo muhimu sana ambalo kila mmoja miongoni mwetu sisi anatakiwa alichukulie umuhimu wa hali ya juu. Leo kuna watu wengi wanaidharau ilmu ya dini. Ilmu zote ni muhimu sana. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwamba yoyote anayetaka dunia fa alaihi bililmi, wa man arada al-akhira fa alaihi bililmi, wa man arada huma jami'an fa alaihi bililmi, kwamba yoyote anayetaka dunia aisomee dunia na anayetaka akhira pia aisome. Kwa hiyo kusoma ni jambo muhimu, na anayetaka dunia na akhira, Mtume akasema anatakiwa asome. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa katika dunia na kufanikiwa katika akhira, lazima tusome. Bila ya kusoma, mafanikio yetu tutayaona hapa duniani, lakini ni mafanikio madogo sana. Baada ya muda mchache tutakuwa hatunayo. Lakini tukisoma elimu ya dunia na tukisoma elimu ya akhera, tutapata mafanikio ya dunia na tutapata mafanikio ya akhera. Kwani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-ilmu hayatul islam wa imadul iman, ilmu ndio uhai wa Uislamu. Ili Uislamu uwe na uhai ni watu kuwa na ilmu, na ndiyo msingi wa imani. Kwa hiyo jambo la kusoma ni jambo muhimu sana. Hata Qur'ani inatueleza qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wasema ya Muhammad, hivi wanalingana sawa wale ambao wanajua na wale ambao hawajui? Jawabu kila mmoja analipata ni kwamba hawawezi wakalingana sawa. Kwa ndugu zangu, shima alaikum, kila mmoja wetu tulione jambo la kusoma ni jambo muhimu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi ameeleza kwamba mtu awe mwana wa chuoni, kuna alima au mutaalima au mustamia, kwamba kuwa ni mwana wa chuoni au msikilizaji au ni mwenye kuwapenda wanawachuoni, lakini usije ukawa ni mtu wa tano, utaangamia. Kwa jambo la ilmu unaliona limechukua nafasi kubwa kwa mwanadamu, bila ya kujua hawezi akafanya lolote. Ndugu zangu, kwa kujua watu wanatofautiana sana. Kwa hiyo tukijitahidi kila mmoja aweze kujua, tujue ilmu yetu ya dini, lakini pia tuisome na ilmu ya dunia. Kwa kuyafanya hayo ni sababu ya kuweza kufaulu hapa duniani na ni sababu ya kuweza kufaulu kesho akhera. Insha Allah, kwa muda huu tunakiachia kipindi chetu. Insha Allah, Allah akituwafikisha tutakutana katika siku nyingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.